Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, moja kwa moja tuweze kuambiana leo, tutapeana faida ya tiba ya ugonjwa wa kifafa. Ugonjwa wa kifafa tiba yake iko vipi? Najua fika kabisa wako watu wengi ndugu zetu wanaumwa maradhi ya kifafa, wako wengine matatizo ya kifafa yamekuwa ni ya muda mrefu, hawajui wafanye nini. Kwa hivyo namna ya kujitibia tatizo la maradhi ya kifafa, kuna vifafa vya namna nyingi sana. Kwanza kuna kifafa muda mwingine ni cha kulogwa, mtu anaweza akafanyiwa uchawi wa kulogwa hali ya kifafa muda kwa kutumiwa jini baya ambayo tunaliita ni shetani, linatumwa katika mwili wako, linakuletea matatizo mabaya sana. Utakuta mtu anapata tatizo la kifafa. Lakini pia vile vile kuna kifafa cha mchanganyiko tu wa ubongo, na pia vile vile kuna ile hali ambayo ya kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama huyo mtu apate mtihani huo. Kwa hiyo tunazungumzia tatizo la kifafa. Kwa tatizo hili la kifafa, kama mtu una tatizo hilo na wewe unasumbuliwa na tatizo sana la kifafa, basi au ndugu yako ana tatizo la kifafa, moja katika njia yake kumtibia, basi chukua udi karaha, uwe mwingi kidogo, kiasi cha kikombe cha kahawa, uwe kiasi cha kikombe cha kahawa, kisha utwange ule udi karaha upatikane unga wake. Baada ya kupatikana ule unga wake, changanya na asali nusu lita, nusu lita ya asali changanya. Baada ya kuchanganya vyote, kisha chemsha ile asali, unaiweka kwenye jiko, unaipika, unachemsha. Sawa. Wakati inachemka, kisha tia tone la ambari, tumia kisha tia tone la ambari, unachukua ambari kidogo unaweka. Na hapa tunaizungumzia ambari original, sio hizi ambari zingine ambazo sio original, ile ambari original. Kisha baada ya hapo, ukishaipua, ukishaweka chini kile chungu, utakachofanya matumizi yake, kila siku mgonjwa anywe kikombe cha kahawa mara moja tu, kwa muda wa wiki moja. Anywe mara moja kwa muda wa wiki moja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatizo la kifafa litakuwa ni lenye kuondoka. Au pia mtu ambaye mwenye tatizo la kifafa unaweza ukamsomea maneno haya: afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Haya maneno unamsomea kwenye sikio, sikio la kulia mara 35, sikio la kushoto mara 35. Anasomewa namna hiyo mgonjwa, jumla inakuwa ni mara 70. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali yake hiyo ya tatizo lake hilo litakuwa ni lenye kuondoka insha Allahu. Kwa hivyo ndugu yangu, hii ni maelekezo mafupi ya tiba ya ugonjwa wa kifafa. Wako ndugu zetu wanaumwa sana matatizo ya kifafa. Kwa hivyo tumia njia hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuondoshea hilo tatizo la ugonjwa wa kifafa. Inshallah, kwa maelezo zaidi utanipigia kwa namba zangu hizi. Kabla sijakwambia hizi namba, kama utapiga utaona unipati kwa kawaida, tumia njia ya WhatsApp. Huwa nikitoka nje ya Tanzania basi napatikana zaidi kwa njia ya WhatsApp. Nipigie kwa namba ifuatayo 0716447727 au 0762664094. Kwa waliokuwa nje utaanza na code number kwa maana +255 71 6447727 au +255762664094. Inshallah, kwa kufuatilia zaidi madarasa haya tunayoyatoa, pia unaweza ukaangalia application yetu ambayo ingia kwenye simu yako katika Play Store, andika neno Tiba Mimea na Qur'ani, Tiba Mimea na Qur'ani, utapata madarasa mengi niliyoyatoa, vitu vingi nimekuwekea vya kuweza kukusaidia kuondokana na matatizo mbalimbali. Kwa hivyo ndugu yangu, ni mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura, natoa madarasa haya nikiwa katika Madrasatu Shamsia iliyokuwa maeneo ya Tabata Kisiwani jijini Dar es Salaam. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.